Waandishi wa habari, kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 Ibara ya 51(1), Waziri Mkuu ndiye msimamizi mkuu na mfuatiliaji mkuu wa shughuli zote zinazotekelezwa na serikali. Hivyo ofisi ya Waziri Mkuu ina jukumu la kuratibu utekelezaji wa shughuli zote za serikali, na vile vile ofisi inatekeleza majukumu yote yake kwa kuzingatia muundo ulioidhinishwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa tarehe 22 mwezi Aprili mwaka 2019, ambapo imeeleza majukumu ya ofisi hii ya Waziri Mkuu kwamba ni kusimamia sera ya management ya maafa, VVU na UKIMWI, dawa za kulevya na utekelezaji wake, lakini pia kuratibu sera na shughuli za serikali. Hii ndio nimesema, ile ndio kubwa. Lakini kuongoza shughuli za serikali bungeni. Kule bungeni kuna majukumu, tunakutana na bunge. Pia ofisi ya Waziri Mkuu ndio inashughulika kusimamia masuala ya serikali kule bungeni. Lakini nne, kuwa kiungo kati ya vyama vya siasa na serikali. Na tano, kuratibu maadhimisho na sherehe za kitaifa. Na sita, kuwezesha na kutekeleza mipango ya maendeleo ya Dodoma kama makao makuu ya nchi na kuratibu uhamiaji wa serikali Dodoma. Saba, kuratibu shughuli za Baraza la Taifa la Biashara. Nane, kuchapisha nyaraka za serikali, yani ofisi ya mpiga chapa mkuu wa serikali. Na tisa, kuratibu shughuli za uchaguzi. Ndugu waandishi wa habari, ili kutekeleza majukumu yake kwa mwaka wa fedha 2022 na 23, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu na taasisi zilizo chini yake iliidhinishiwa na Bunge jumla ya shilingi bilioni 101 milioni 30 laki 914 elfu. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 15 milioni 740 na 61 elfu ni mishahara na shilingi bilioni 47 milioni 857 87 elfu ni matumizi mengineyo. Shilingi bilioni 17 milioni 563 ni ruzuku kwa vyama vya siasa na shilingi bilioni 19 milioni 840 laki 766 elfu ni matumizi ya maendeleo. Bajeti hii ya mwaka wa fedha 22/23 ni sawa na ongezeko la asilimia 20.61 ukilinganisha na bajeti ya shilingi bilioni 80 milioni 179 laki 385 elfu iliyotengwa kwa mwaka wa fedha 21/22. Sasa nielezee maeneo ya kipaumbele ambayo yatatekelezwa katika mwaka wa fedha 22/23. Ndugu waandishi wa habari, shughuli za kipaumbele zitakazotekelezwa katika mwaka wa fedha 22/23 ni kama ifuatavyo. Ya kwanza ni katika eneo la uratibu wa shughuli za serikali kwa ujumla wake. Ofisi ya Waziri Mkuu ina jukumu la kuratibu shughuli zote za serikali na zile za serikali bungeni. Uratibu wa shughuli za serikali unahusu kuweka wadau pamoja ili kazi za serikali zitekelezwe kwa ufanisi. Naposema wadau ni serikali kwa ujumla wake na taasisi zote, kuweka pamoja ili serikali iweze kutekeleza shughuli zake za kuhudumia wananchi na kuleta maendeleo ya nchi kwa ujumla. Ndugu waandishi wa habari, kazi ya utekelezaji, kazi zinazotekelezwa katika eneo hili la uratibu wa shughuli za serikali ni nyingi kidogo, lakini kwa uchache ni hizi zifuatazo. Kuratibu mpango wa serikali kuhamia Dodoma, ambapo kwa mwaka wa fedha 22/23 serikali itatenga kiasi cha shilingi bilioni 300 imetenga kiasi cha shilingi bilioni 300 kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa majengo ya ofisi za wizara pamoja na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali pamoja na kukamilisha miundombinu ya barabara, umeme, maji safi na maji taka na mifumo ya tehama. Pili, kuratibu shughuli za serikali katika mikutano minne ya bunge ambayo serikali itawasilisha miswada ya sheria mbalimbali, mikataba ya kimataifa inayohitaji kuridhiwa na bunge, taarifa za CAG mapendekezo ya mpango na bajeti ya serikali pamoja na shughuli nyingine za serikali zitakazohitaji ridhaa ya Bunge. Tatu, kuratibu maandalizi ya zoezi la sensa ya watu na makazi itakayofanyika tarehe 23 mwezi Agosti mwaka huu kwa kuendelea na kampeni ya uhamasishaji wa umma ili kuongeza ushiriki kwenye zoezi la sensa hasa katika ngazi za chini za utawala, yaani kwenye kata, shehia, kijiji au mtaa na vitongoji, pamoja na upatikanaji wa vifaa kwa ajili ya zoezi zima la sensa ya watu na makazi kwa mwaka huu 2022. Lakini nne, kuboresha mfumo wa kielektroniki na uratibu wa ufuatiliaji wa shughuli za serikali, yani dashboard, ambapo husaidia katika uratibu na ufuatiliaji wa taarifa za utekelezaji wa shughuli za serikali zikiwemo utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM. Lakini pia sera, maagizo ya viongozi wa kitaifa, ahadi za mgombea urais na utendaji wa wizara kwa ujumla. Uboreshaji huo utawezesha upatikanaji wa uhakika wa taarifa na takwimu, lakini pia utawezesha upimaji wa utekelezaji wa mipango, sera na programu za serikali na kuimarisha uwajibikaji wa serikali katika kutekeleza shughuli zake, yaani shughuli za serikali. Tano, kuratibu utekelezaji wa miradi na programu za maendeleo zitakazowezesha kuongeza tija katika sekta ya kilimo, uvuvi na mifugo. Hii inajumuisha programu za kuendeleza kilimo cha uvuvi, yani AFDP, ambaye ni programu ya mwaka 21, imeanza mwaka 21 na itaisha mwaka 2026. Katika mwaka wa fedha 22/23 programu hii imetengewa kiasi cha shilingi bilioni 4 na milioni 108 laki tano na elfu sitini ukilinganisha na shilingi bilioni 3 milioni 521 laki tatu na elfu arobaini na nne kilichotengwa kwa mwaka wa fedha 21/22. Lakini sita ni kuratibu utekelezaji wa mpango wa pili ujumuishi wa kitaifa wa masuala ya lishe, ambao huu nao ni wa awamu ya pili ambao umeanza mwaka 21 na wenyewe utaishia mwaka 26, ambapo utaimarisha juhudi za serikali katika kupambana na udumavu na utapiamlo nchini. Saba ni kuratibu utekelezaji wa mradi wa kukabiliana na uharibifu wa katika bahari, ambapo baadhi ya shughuli zinazotekelezwa ni pamoja na ununuzi wa boti ya doria katika bahari pamoja na ukamilishaji wa maandalizi wa mwongozo wa kitaifa wa uratibu wa masuala ya kuzuia uharibifu katika bahari. Mradi huu umetengewa kiasi cha dola za Marekani 900,000, ambapo kati ya fedha hizo dola za Marekani 628,000 zitatumika kwa ununuzi wa boti. Eneo jingine la pili ambalo ni kazi ya ofisi ya Waziri Mkuu ni management ya maafa. Ndugu waandishi wa habari na wananchi ambao mnafuatilia, kazi za utekelezaji katika eneo hili ni pamoja na hizi zifuatazo. Mosi, kuwasilisha bungeni mswada wa sheria mpya ya management ya maafa ya mwaka 2021. Lakini pili, kukamilisha mapitio ya sera ya management ya maafa ya mwaka 2004 kwa ajili ya kuboresha mfumo wa uratibu na usimamizi wa maafa nchini. Tatu, kuboresha mifumo ya usimamizi wa management ya maafa, kujenga uwezo wa vyombo vya dola vya kukabiliana na majanga, yani first responders. Lakini nne, kuendelea kujenga uwezo wa kuzuia, kujiandaa na kukabiliana na maafa kwa kamati za maafa katika ngazi za mikoa, halmashauri, serikali za mitaa na wadau wengine. Na tano, ni kukamilisha ujenzi na kuanzisha kituo cha kupokea na kutuma taarifa mbalimbali za maafa ambacho hichi kinajengwa eneo la Nzuguni B Dodoma, kinajulikana kama Emergency Operation Center, na hiki kitakuwa ni cha kimataifa. Tutapeana taarifa ndani ya nchi, lakini pia taarifa za maafa zitakwenda hata kwa wenzetu majirani, kwa hiyo zitakuwa cha kimataifa. Na ni kikubwa sana, kinajengwa eneo hili, na kitakapokamilika ni kitu ambacho ni uwekezaji mkubwa ambao serikali tunaufanya. Eneo jingine la tatu la shughuli ambazo zitekelezwa katika bajeti ya mwaka huu ni kuchapisha na kuweka kumbukumbu muhimu za serikali. Yaani hapa ni ofisi ya mpiga chapa mkuu wa serikali. Ndugu waandishi wa habari na ndugu wananchi, ofisi ya Waziri Mkuu ndiyo yenye jukumu la kusimamia na kuchapisha nyaraka mbalimbali za serikali, bunge na mahakama, lakini kusimamia nembo na bendera ya taifa na kutoa ubora wa viwango vinavyotakiwa kutengeneza mihuri mbalimbali, kuhifadhi nyaraka za serikali pamoja na kusanifu na kuhifadhi alama za siri katika machapisho ya nyaraka za serikali. Kwa mwaka wa fedha 22/23 ofisi itaendelea kutekeleza shughuli pia zifuatazo katika eneo hili. Moja, kuchapisha nyaraka za chaguzi mbalimbali. Tunafahamu tunazo chaguzi zinazokuja. Kazi ya ofisi hii pia ni kusimamia uchapishaji wa nyaraka za chaguzi mbalimbali. Lakini pili, kuchapisha nyaraka za kukusanya mapato ya serikali. Tatu, kuchapisha nyaraka za sheria, kanuni na miongozo ya serikali. Nne, kufanya kazi za tume maalum za rais. Tano, kuchapisha vitabu vya bajeti za serikali na kuchapisha gazeti la serikali. Eneo lingine la nne katika utekelezaji wa bajeti hii ni inahusu utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Waandishi wa habari na wananchi mnaofuatilia, katika mwaka wa fedha 22/23 ofisi ya Waziri Mkuu itaendelea kutekeleza na kuratibu utekelezaji wa miradi ya maendeleo ifuatayo. Moja, kuendelea na ujenzi wa kiwanda cha mpiga chapa serikali ambapo kiasi cha shilingi bilioni 2 na milioni 500 zilitengwa kwa mwaka 21/22 na kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 880 zimetengwa kwa mwaka wa fedha 22/23. Kukamilika kwa kiwanda hiki kutasaidia serikali kuongeza maduhuli, lakini pia kulinda usalama wa nyaraka za serikali ikiwemo mitihani na risiti za maduhuli. Mbili, kuendelea na ujenzi wa kituo cha taifa cha maafa ambacho kitatumika kupokea taarifa mbalimbali za maafa, na kwa mwaka uliopita kulitengwa kiasi cha shilingi bilioni 2 na milioni 500, na kwa mwaka huu wa fedha kama nilivyosema kimetengwa kiasi cha bilioni 7 na milioni 250. Eneo la tano ambalo litafanyiwa kazi kwa bajeti hii ya 22/23 ni swala la udhibiti wa biashara haramu na matumizi ya dawa za kulevya. Katika mwaka 22/23 mamlaka ya kupambana na kudhibiti dawa za kulevya nchini imeidhinishiwa shilingi bilioni 11 milioni 974 na laki 7 na elfu 1 kwa ajili ya utekelezaji wa majukumu yake ukilinganisha na kiasi cha shilingi bilioni 8 milioni 529 na laki 797 elfu zilizoidhinishwa kwa mwaka wa fedha 21/22 sawa na ongezeko la asilimia 28.8. Ongezeko hili la bajeti ya mamlaka itaendelea kuimarisha udhibiti wa biashara na matumizi ya dawa za kulevya nchini, kuimarisha ushirikiano miongoni mwa vyombo vinavyojihusisha na shughuli za udhibiti wa dawa za kulevya kitaifa na kimataifa, ikiwa ni pamoja na kukabiliana na taarifa pamoja na kuimarisha ukusanyaji wa taarifa za kiintelijensia zinazohusu biashara haramu ya dawa za kulevya na kuendesha operesheni za pamoja. Aidha, ofisi itaboresha huduma za tiba kwa waathirika wa dawa za kulevya kwa kuongeza idadi ya vituo vya tiba na urekebishaji wa tabia za waathirika wa dawa za kulevya nchini pamoja na kuweka programu maalum ya elimu ya maisha na mafunzo ya ufundi pamoja na kuwapa vifaa ili waweze kujiajiri na kuajiriwa na kujiajiri na hivyo kuwa na shughuli za kiuchumi wanazozifanya. Maelezo zaidi juu ya eneo hili la udhibiti wa madawa ya kulevya nchini yatawasilishwa kwa wakati wake na Kamishna Jenerali wa mamlaka hii inayopambana na udhibiti wa dawa za kulevya nchini atakapokuja mbele yenu. Eneo la sita ni mapambano dhidi ya UKIMWI. Eneo hili pia linashughulikiwa na ofisi ya Waziri Mkuu, na kwa mwaka wa fedha 22/23 Tume ya Kudhibiti UKIMWI Tanzania iliidhinishiwa na Bunge shilingi bilioni 14 milioni 981 laki 224 elfu, ambapo shilingi bilioni 2 milioni 979 na 18 elfu ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 12 Milioni 2,206,000 ni kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo ikilinganishwa na bajeti ya shilingi bilioni 4 milioni 317 laki 818 elfu zilizotengwa kwa mwaka wa fedha 21/22 kwa ajili ya kutekeleza shughuli za matumizi ya kawaida na maendeleo, sawa na ongezeko la asilimia 71.2. Shughuli zitakazotekelezwa kwa mwaka wa fedha 22/23 ni pamoja na kuratibu upatikanaji wa huduma za VVU na UKIMWI kwenye mikoa ya kipaumbele ikiwemo mkoa wa Iringa, Kagera, Katavi, Mbeya, Mwanza, Njombe, Pwani, Ruvuma, Shinyanga, Dodoma, Geita, Tabora na Songwe, pamoja na kuweka kipaumbele katika kuzuia maambukizi ya VVU kwa vijana wa miaka 15 hadi 24. Mikoa hii niliyoitaja ndiyo ambayo kuna maambukizi yanayoongezeka ukilinganisha na mikoa mingine ambayo sijaitaja, na kwa hivyo jitihada kubwa lazima ifanyike katika mikoa hii kwa kushirikiana na wakuu wa mikoa na viongozi wengine wa serikali na wadau kwa ujumla katika mikoa hiyo. Aidha, ofisi itaendelea kutafuta vyanzo vya fedha kwa ajili ya mfuko wa UKIMWI, yani ATF. Mfuko huu umelenga kuiwezesha nchi yetu kuwa na rasilimali fedha za kutosha kwa ajili ya kudhibiti UKIMWI hata pale fedha za nje zitakapopungua au kutokuwepo kabisa. Maelezo zaidi juu ya eneo hili la udhibiti wa UKIMWI yatatolewa na mkurugenzi mtendaji wa Tume ya Kudhibiti UKIMWI Tanzania TACAIDS atakapokuja mbele yenu pia. Eneo la saba katika utekelezaji wa bajeti na shughuli ya ofisi ya Waziri Mkuu kwa mwaka wa fedha 22/23 ni kuhusu kukuza demokrasia nchini. Ndugu wanahabari na wananchi, serikali imekuwa ikifanya jitihada mbalimbali zenye lengo la kukuza demokrasia nchini. Hivyo, katika kuendeleza jitihada hizo, Ofisi ya Waziri Mkuu itaratibu utekelezaji wa shughuli zifuatazo katika mwaka wa fedha 22/23. Moja ni kuhakikisha maeneo ya uchaguzi na vituo vya kuandikishia wapiga kura, kuendesha, kuboresha mifumo ya management ya uchaguzi, kuratibu na kusimamia uendeshaji wa chaguzi ndogo, kuendesha vikao na wadau mbalimbali vikiwemo vyama vya siasa, kutoa elimu ya mpiga kura kwa wananchi, kuimarisha taratibu za upatikanaji na uwekaji wa takwimu, kuandaa mfumo maalum, kuboresha sheria za uchaguzi, kuandaa vituo vya kuandikishia wapiga kura, kuisha mfumo wa usimamizi wa uchaguzi ikiwemo automatic fingerprint identification system na delimitation system, na kufanya mikutano ya tume kwa ajili ya kuhakiki na kuidhinisha maeneo ya uchaguzi. Lakini eneo jingine katika sehemu hiyo ni kukamilisha ujenzi wa jengo la makao makuu ya ofisi ya msajili wa vyama vya siasa jijini Dodoma, ambapo kiasi cha shilingi bilioni 20 milioni 431 laki 828 elfu na 634 na senti 16 kitatumika. Ofisi hii itakapokamilika itakuwa na nafasi kwa ajili ya ofisi kwa vyama vyote vya siasa. Nirudie, ofisi hii itakapokamilika itakuwa na sehemu kwa ajili ya kukidhi matumizi ya vyama vyote vya siasa. Kwa hiyo ni jengo kubwa na linaendelea vizuri. Eneo la tatu katika sehemu hii ni kuratibu shughuli za kikosi kazi cha Mheshimiwa Rais cha kuchambua maoni ya wadau wa demokrasia kuhusu masuala ya demokrasia ya vyama vya siasa nchini. Ili kutekeleza shughuli hizo nilizosema katika eneo hili, kwa mwaka wa fedha 22/23 serikali imeitengea ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kiasi cha shilingi bilioni 21 milioni 973 laki 414 elfu ili iweze kutekeleza majukumu yake. Aidha, kiasi cha shilingi bilioni 10 milioni 413 na 14 elfu kimetengwa kwa ajili ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ili kutekeleza majukumu yake. Maelezo ya kina kuhusu shughuli zitakazotekelezwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi pamoja na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa itatolewa na taasisi hizo zitakapokuja mbele ya vyombo vya habari na mbele ya wananchi. Hitimisho. Ndugu waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla mnaonifuatilia, Katika kipindi hiki ninaomba kuhitimisha maelezo yangu kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kukubali ofisi yangu kuongezewa bajeti kwa mwaka wa fedha 22/23 ambayo itawezesha utekelezaji wa majukumu yake na hivyo kuleta tija na ufanisi katika kuratibu shughuli za serikali kwa ujumla. Namshukuru pia Mheshimiwa Makamu wa Rais Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango kwa uongozi wake mahiri kwa ofisi yetu. Na kipekee sana naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ndiye mwenye wizara hii na mimi ninamsaidia kwa uongozi wake. Miongoni mwa maelekezo yake aliyoyatoa kwangu na pia kwa viongozi wengine katika serikali wakiwemo mawaziri wenzangu, vinasaidia sana katika kuboresha huduma za serikali kwa wananchi. Aidha, ninawashukuru na kuwapongeza kwa dhati watumishi wote wa ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na watumishi wa serikali kwa ujumla kwa kuendelea kuchapa kazi kwa bidii na kwa ufanisi mkubwa. Na mwisho lakini sio kwa umuhimu, ninawashukuru sana ninyi waandishi wa habari kufika hapa leo na kuweza kupeleka taarifa zetu hizi kwa Watanzania na dunia kwa ujumla, kwani kwa kufanya hivyo mnatufanya tuweze kusikika.